Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au kupitwa na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu wa saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, washindi nafasi ya pili katika kombe la shirikisho barani Afrika. Rekodi kubwa kabisa ambao aliweza kuiandika Yanga ni kuweza kutinga katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo unafahamu kabisa klabu ya Young African iliweza kutikisa miamba yote barani Afrika, wakiweza kujiuliza hii ni klabu kutoka wapi? Kumbe inatoka Tanzania ambako ndo maskani yake ni Jangwani Kariakoo. Sasa unafahamu kwamba tunaelekea kwenye msimu mpya ambapo Young African ipo katika kipindi cha usajili, na ukiweza kushuhudia wakiweza kuwashukuru nyota baadhi ambao wanaondoka na kikosi chao kwa ajili ya kuweza kupisha nafasi za watu wengine ambao wanakuja katika kikosi chao. Sasa unafahamu kabisa kocha Nasreddine Nabi aliweza kuondoka, ambaye ameweza kuipatia klabu ya Young African mafanikio haya makubwa ya kuweza kuwafikisha katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, pia na kuweza kuwanufaisha klabu ya Young African kwenye upande wa ligi kuu ya soka Tanzania bara pamoja na kombe la FA ambapo ni Azam Sports Federation Cup wakiweza kuchukua, huku kocha Nasreddine Nabi akiweza kutangaza kwamba bana yeye na Yanga basi imeweza kufika mwisho, na Yanga wakajaribu kufanya kila namna kuweza kumpandishia dau pamoja na kuweza kumshawishi aendelee kusalia ndani ya viunga vya Jangwani, lakini kocha huyo akasema ya kwamba anahitaji kwenda kupata na changamoto sehemu kwingine ili aweze kujitizama ubora wake, kwa sababu ubora haupimwi kwa kitu kimoja. Kwa hiyo akahitaji kuweza kutafuta changamoto nyingine. Sasa skendo zikatapakaa na taarifa zikaenea kwamba klabu ya Kaizer Chiefs ndio miongoni mwa klabu ambayo inakwenda kumtambulisha bwana kocha Nasreddine Nabi ambaye ndio inadaiwa ya kwamba anahitajika kuweza kutua katika klabu ya Kaizer Chiefs. Watu wengi walijua hivyo kwamba Kaizer Chiefs ndio wameweza kufikia dili hilo. Sasa inaambiwa kwamba mapema kwa siku ya jana klabu ya Kaizer Chiefs imemtambulisha rasmi Molefi Ntseki kuwa kocha mpya wa klabu hiyo. Molefi atasaidiana na Arthur Zwane aliyekuwa kocha mkuu, na Dillon Stefedi atabaki kuwa katika nafasi yake ya kocha msaidizi. Kabla ya Molefi ambaye ametambulishwa kuwa kocha mpya wa Kaizer Chiefs, unaambiwa kocha mpya wa Kaizer Chiefs alikuwa anapaswa kuweza kuwa ni kocha Nasreddine Nabi ambaye alikuwa kwenye mazungumzo naye kwa kipindi cha muda, lakini walishindwana kufikia muafaka kuhusu suala la wasaidizi, ambapo Nabi alihitaji kwenda na wasaidizi watatu huku Kaizer ikihitaji aende nao wawili na kocha Zwane awe msaidizi wake, lakini unaambiwa Nabi aliweka ngumu na akasema ya kwamba anahitaji kwenda na Watunisia pale waende wakakichafua katika soka la South Africa, lakini kuweza kufikia makubaliano. Ikumbuke kwamba kocha Nasreddine Nabi alikuja na watu wake, ambapo alikuwepo ni kuna mtazama mechi, yani yule mechi analysis ambaye anafanya kuweza kuzitazama timu, ambapo kabla hajaenda kucheza huwa anaiangalia timu na kuweza kutoa tathmini. Pia kuna watu wa fitness hapa nazungumzia kocha wa viungo, pia ni miongoni mwa watu ambao walikuwa naye na yeye pia. Kwa hiyo akahitaji kwamba aweze kudondoka nao pale, lakini Kaizer Chiefs ikaweza kumwambia kwamba wanahitaji kwamba wazawa wenyewe ndo wakawe benchi la ufundi pale, na ndio maana imeweza kushindikana kwa kocha Nasreddine Nabi kuweza kutua. Tetesi nadai kwamba huenda kocha Nasreddine Nabi akaweza kurudi Jangwani, lakini ikumbukwe ya kwamba Yanga tayari wameshaweza kufunga mkataba na kocha kutoka Argentina. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Gamondi ambaye anatajwa sana kwamba ni moja kati ya makocha ambao atakuja kuweza kulibadilisha soka la Bongo kwa sababu ya kile ambacho inadaiwa kwamba aliwahi kukifanya huko Morocco. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia Nasreddine Nabi, je, ataelekea wapi? Sehemu ambapo tulikuwa tunasubiri kuweza kumuona pamekuwa ni pagumu. Je, atakwenda timu gani?